Ikiwa umepata nafasi ya kupita katika official Instagram ya Kajala, utagundua kuna mabadiliko ambayo yameweza kufanyika. Kajala ameweza kufuta picha zote ambazo amezipiga yeye na Harmonize na akaweza kumunfollow Harmonize. Kwa nini? Kuna fununu ambazo zinaenda kwamba hawa wawili hawa hawako pamoja baada ya haya yaliyofanyika. Ungejiuliza ni kwa nini Kajala apate kufuta picha zote ambazo wamezipiga yeye na Harmonize na pia aweze kumunfollow Harmonize, wakati ukiangalia Instagram ya Harmonize yeye anamfollow Harmonize, Harmonize anamfollow Kajala na hajafuta picha zozote. Blogs nyingi za nchini Tanzania zimeshare ujumbe mrefu sana, nikianza na Bongo Trending ambao wameandika hivi: nilikuwa offline kwa sababu ya bando, nimepigiwa simu, nimeambiwa we amka, kumekucha kule show. Nimebidi nikope aisee, kama ni kweli nitafurahi sana. Tuseme tu hawa na kina Esma na Msizwa hawajapishana sana wote, mwezi mwezi chuma imelia. Si nilisema mimi hawafiki Mei mosi. Oh, huyu alisema kwamba hawatafika Mei. Juma Lokole pia akashare ujumbe akasema wameachana bwana, kaachwa mtu. Huyo ni Juma Lokole. Umbea TZ wakashare huo huo ujumbe katika Instagram, na ujumbe wa kwanza walioushare ni ambao wamemtag jamani, Kajala kamuunfollow Harmonize na kafuta picha zote, maana isije ikawa ni ile story ya nani yani mapenzi haya mikiki mikiki. Kuna fununu kwamba eti Harmonize alijaribu kumtongoza Paula ambaye ni mwanawe Kajala. Hakuna uhakika, lakini kuna hizi chats za WhatsApp ambazo zinazungumzwa hapa. Naona ya kwanza inasema basi nikupe ubuyu, akajibu akasema nipe, ila sina udhibitisho wowote. Akamjibu akasema sawa, tutajua mbele kwa mbele. Akajibu akasema hamo mjomba, ni chumali. Akajibu akasema kamefanyaje tena jamani? Haha, alikuwa anamtongoza Paula wa Kajala. Mixa kamtumia picha ya ududu akiwa kuoga. Okay, sielewi ni nani huyu ambaye ametumia Umbea TZ hizo screenshots, lakini wameandika kimeumana, anataka kukula kuku na mayai yake. Video ya akatuma video ya sehemu zake za siri na kusema nimeshindwa kuiposti hapa. Kwa hiyo kuna video ambayo Harmonize alimtumia Kajala au okay. Posti ya pili waliandika taarifa kwa vyombo ni katika pitapita zangu nimejaribu kuangalia hali ya usalama kwa wawili hawa bwana, nimekuta kila mmoja amemlima block mwenzake. No user found. Kingine kwenye page ya Mama Paula sijaona picha ya Harmonize hata moja, na nakumbuka maneno ya Niva kwamba tutawana. Okay. Nyingine wakashare wakasema nasikia Chumali akili fupi alimtongoza dogo mama akakamata meseji chuma kikalia. Oh, kwa hiyo inasemekana kwamba Harmonize alimtongoza Kajala, sorry Paula, alafu Kajala akaona zile message na basi akakasirika na basi ikawa ndo hivyo. Kwa kweli inaweza kuwa ni vibaya sana kwa sababu ukimtongoza mwanawe mpenzi wako basi inakuwa ndio hivyo, kwa sababu huwezi ukala kuku na vifaranga vyake au anyway. Sasa ni hayo ambayo yanayoendelea sana sasa hivi kule mitandaoni. Baada ya Juma Lokole kushare huu ujumbe na kusema wameachana, watu wengi wamekuja pale kucomment, nikianza na Umbea ORG ambayo alisema mama yangu aliniambia usiwe mwanamke mwenye mtoto, labda mpaka huyu mama akuonyeshe kaburi la huyo baba mwenye mtoto ndio akubali ni muoe. Mwingine anasema safi sana, asante Mungu, nimefurahi sana wamewachana. Mwingine anasema naisubiria kwenye ICU. Mwingine anasema si tulisema wataachana, nimefurahi sana. Mwingine anasema ukistaajabu ya Bashiru utayaona ya Hamo Kajala. Okay, mwingine anasema jamani, wachawi ni wengi, yenu yako wapi mnavyofurahia ya wenzenyu? Kwa hiyo inamaanisha hapa kuna watu ambao wanafurahia kwamba Kajala na Harmonize wameachana.
Mwingine anasema bas itakuwa ni kati ya couple zilizodumu kwa muda mchache sana jamani. Nafahamu Sara wali date na Harmonize kwa muda mrefu sana. Mahusiano yao yalianza pale wakiwa WCB na wamekuja kuachana mwaka huu. Ndio Harmonize akaja kuanza mahusiano na Kajala. Da, jamani. Mwingine hapa anasema hakuna kisicho mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Mwingine anasema kazi sana kumdate mtu alokushinda akili ndiyo kilichomkuta mjomba. Okay. Mwingine hapa akasema wanataka kutrend hawa na wanajua hatuna bando za kutosha. By the way, siku ya hapo jana kampuni ambazo zinapeana huduma kama Airtel na zingine ziliweza kuongeza kiwango cha pesa ambazo unazitumia wakati ambapo unanunua bando, na TCRA ikaweza kutupilia mbali hayo, lakini hayo tutayazungumza masaa mengine. Okay, mwingine anasema Harmonize, mbona Kajala kafuta picha? Si tulikubaliana msiachane ili tuwafunge midomo wachawi. Kwa hiyo hayo ndiyo maneno ambayo yanazungumzwa sana mitandaoni, na Harmonize hawajakaa sana na Kajala, nadhani ndio wanamaliza miezi miwili tangu miezi miwili mitatu, kwa sababu nakumbuka wakati ambapo walikuja kutambulisha mahusiano yao ni wakati hivi majuzi, wakati wa Valentines, wakati ambapo Rayvanny pia alikuja kutoa picha zake na Paula ambazo zilitrend sana. Kwa hiyo nadhani kupitia haya ambayo yanayoendelea sasa hivi basi yataibua mambo mengi sana, japokuwa watu wengi wamekuwa wakizungumza kuachana kwao. Basi ndio hivyo. Nataka nikuchezee audio fulani hapa ya jamaa fulani ambaye aliyezungumza na Bongo 5 kuhusu Kajala na Harmonize kuachana.
Unamjua Kajala, unamsikia. Kajala, Kajala, Kajala. Sasa Kajala adumugi na mwanaume. Yale mapenzi yale. Yale. Leo mwezi wa ngapi?
Mwezi wa pili.
Ukifika mwezi wa 9 au wa 10 bado wako wote. Yaani kwamba Harmonize awe na Kajala. Basi muda huo utakuta tu Harmonize kaenda kula vipipi vya Juma Lokole hivyo.
Wamechora na tattoo lakini.
Bana Kajala atulii na mwanaume. Kwani Kajala kajichora vingapi? Bana we, unamjua Kajala, unamsikia. Kajala, Kajala, Kajala. Sasa Kajala adumugi na mwanaume. Yale mapenzi yale. Yale. Leo mwezi wa ngapi?
Mwezi wa pili.
Ukifika mwezi wa 9 au wa 10 bado wako wote. Yaani kwamba Harmonize awe na Kajala. Basi muda huo utakuta tu Harmonize kaenda kula vipipi vya Juma Lokole hivyo.
Wamechora na tattoo lakini.
Bana Kajala atulii na mwanaume. Kwani Kajala kajichora vingapi? Bana we.
Kwa hiyo huyo alitabiri akasema kwamba hawezi wakafika mwezi wa 10 pamoja, na kama basi ni kweli tusubirie tuone itakuwaje. Na basi wapo pia Harmonize atazungumza au Kajala, basi tutapata kufahamu. Anyway, niambie umechukulia vipi hayo hapo kwenye sehemu ya comment section, lakini subscribe kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.